Kukosekana kwa usalama kwenye baadhi ya maeneo, ukosefu wa nishati ya kutosha pamoja na miundombinu duni ya barabara na reli ni miongoni mwa changamoto zinazolizonga bara la Afrika. Na hivyo makamu wa pili wa rais Zanzibar, Hemed Suleiman Abdullah, amesema inahitajika mikakati imara ya kutatua hali hiyo. Amesema hayo mapema leo Unguja, Zanzibar, wakati akifungua mkutano wa 14 wa Baraza la Mawaziri wa Eneo Huru la Biashara Afrika.
Akizungumza wakati akifungua mkutano wa Baraza la Mawaziri wa sekta ya biashara katika maeneo huru ya biashara Afrika, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema mkutano huu ni muhimu kwani watapata nafasi ya kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili eneo huru la biashara.
Kupitia majadiliano ya mkutano huu yatawezesha kufikia kwa kiwango kikubwa malengo ya ajenda ya mwaka 2063 ya Afrika tuitakayo. Waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali, kama tunavyofahamu kuwa bara letu la Afrika linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa usalama kwa baadhi ya maeneo, ukosefu wa nishati ya kutosha, miundombinu ya barabara, reli na usafiri wa anga, uzalishaji mdogo, pamoja na changamoto ya mawasiliano kati yetu kutokana na kuwepo kwa lugha nyingi miongoni mwetu. Hivyo, ili kuweza kufanikisha malengo yetu, tunahitajika kujikita katika maeneo mbalimbali ambayo ni muhimu kuyazingatia.
Kwa upande wa Tanzania, tuna ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ambayo itaunganisha biashara na usafirishaji na nchi tunazopakana nazo, na pia ujenzi wa kituo kikubwa cha kuzalisha umeme cha Mwalimu Nyerere ili kuwa na nishati ya uhakika kwenye uzalishaji na shughuli za biashara. Hivyo, pamoja na uwepo wa changamoto hizi, tuna imani juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zetu zitatoa suluhisho kwa changamoto hizo, lengo hasa ikiwa ni kufikia Afrika tunayoitaka kama inavyotamkwa kwenye ajenda ya 2063.
Katika mkutano huu, Baraza la Mawaziri wa Biashara wa Maeneo Huru ya Afrika watapata kujadili mada mbalimbali zitakazokuwa na mustakabali mzima kwa bara hilo. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.